Ni jukumu letu kukuletea yote ambayo ulikuwa huyafahamu ama unayafahamu kidogo, lakini sisi tunakuletea kwa kina zaidi. Na leo hii katika halmashauri ya wilaya ya Mlele mkoani Katavi, tupo katika uwanja wa ndege wa Inyonga, ambapo uwanja huu inasemekana, wenyeji wanasema ulipigana vita kuu ya pili ya dunia, lakini una historia mbaya tuseme, kwa maana ulisababisha vifo vya watoto ambao walikuwa wanashangilia uwepo wa ndege katika uwanja huu. Tunaye mwenyeji wa eneo hili ambao kipindi hicho naye alikuwa bado kijana kijana, anaweza kutueleza nini haswa kilitokea ndani ya uwanja huu. Karibu.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Amos Lucas Kaega, ni mwenyeji na mzaliwa wa eneo hili la Inyonga. Kwanza uwanja huu una historia kubwa nyingi. Uwanja huu wa ndege umeanza kujengwa mwaka 1942 ndio ulianza kujengwa. Uwanja huu umefanya kazi nyingi sana. Uwanja huu kwa historia tulikuwa tunapewa, kwa sababu wakati huo sikuwepo, lakini walikuwepo watu ambao mpaka walishughulika, mpaka leo yupo mzee mmoja aliyeshughulika kutengeneza uwanja. Anakimbia miaka 90 kidogo. Huu uwanja inasemekana wakati ule baada ya kufunguliwa uwanja huu ulifanya kazi kama mbili. Kazi kubwa ya kwanza kabisa uwanja huu, hasa mazumuni yake makubwa yalikuwa ni kuteketeza mazalia ya nzige. Nzige zilikuwepo tangu zamani na zao ndio zilikuwa nyingi zaidi, hasa ukanda huu. Kwa hiyo uwanja huu ulitengenezwa kwa ajili ya kazi hiyo. Wakati wanaendelea na hizo kazi za nzige, ilitokea vita kuu ya dunia. Huu uwanja kwa history wanasema ulishiriki mapambano, lakini kwa kuhifadhi ndege zilikuwa zikikaa hapa. Wenyeji wanasema palikuwa panatisha kwa sababu ndege vilikuwa ni vingi sana kipindi hicho. Baada ya hapo, ilipofika mwaka 1991, 92, kuanzia mwaka 80 mpaka 90, 91, uwanja ulikuwa unatumika kwa ajili ya kupokea na kusafirisha wageni wanaokuja kwenye mbuga yetu hii ya hifadhi hapa, hasa wale kampuni za uwindaji. Kampuni ya uwindaji ilikuwepo ya Tanzania Big Game kipindi hicho, Robin Hunt na makampuni mengine mengi ya uwindaji pamoja na shughuli za picha walikuwa wanatumia uwanja huu miaka hiyo yote. 1991, 91, 92 hivi ilikuwa majira ya saa 11 kwenda 12, ajali kubwa ilitokea ambayo haijawahi kutokea tena katika mkoa wa Katavi huu. Kipindi hicho ilikuwa mkoa wa Rukwa. Siku hiyo wawindaji walikuwa ni wengi, ndege zilikabidi zije ndege mbili kwa siku moja, na watu wa hapa mazingira kwa wamezoea kupata ndege moja, inaweza ikaje ikatua hapa kila siku au walau siku mbili ikatua nyingine. Siku baada ya wageni kuwa wengi, walikuwa na msafara mkubwa, nadhani ni Wajerumani, walikuwa wanakuja wengine kwa ajili ya picha na wengine kwa ajili ya uwindaji. Walipofika kwenye uwanja huu, ndege ya kwanza iliwahi kutua na kuondoka. Alikuwepo mzee mmoja alikuwa Games, aishafariki sasa, anaitwa Mzee Kanumba. Alipiga kelele sana kuambia wananchi, watoto wale hasa, msiingie katikati ya uwanja tena, kuna ndege ya pili inafanya nini, inatua. Watu wamezoea ni ndege moja. Hasa ile ndege ilipoondoka, ile ilipopaa, watu wote wakaingia uwanjani, watoto wale kuiangalia nao paa. Ndege nyingine ikawa inashuka sasa. Imeshuka ile ndege, ilipokuta watu wote wengi wamejaa hapa katikati, watoto. Rubani yule kweli ni rubani, alipita upande unaouona ule uwanja wa ndege, uwanja wa akiba ule kule, ndo aliwakuta watoto wamekaa kundi nao kule, hamna jinsi, angepita angeua wengi, akaamua apite kule akaua wachache. Kwa hiyo walikufa watoto wanne pale pale. Watoto wawili ni majeruhi walitokea, ambao sasa ni watu wazima, wana familia zao, wana watoto wanaishi, lakini iliwaachia vilema. Vilema wenyewe sio kwamba wale wanaotambaa, hapana. Mmoja ilimkata uti wa mgongo, lakini kwa nguvu za Mungu yupo, lakini anachechemea kidogo. Na binti mmoja naye yupo, naye ilimburuza, Lakini wale wengine waliokatwa walikufa pale pale. Kwa hiyo siku ilikuwa siku ya simanzi kubwa sana katika uwanja huu.
Na kulikuwa hakuna vile watu tunasema ishara kwamba ndege ikiondoka au ikiingia hakuna mtu kuingia uwanjani. Hilo tahadhari wamiliki au viongozi wa uwanja wa ndege walikuwa hawajatoa tahadhari?
Ndio, kwa sababu huu uwanja wa ndege wakati ule walikuwepo wamiliki, lakini wamiliki wale waliokuwepo siku hiyo, kwa nguvu ya watoto walivyokuwa wengi wakati huo, na wapo huku sio watoto tu, hata watu wazima walikuwepo wengi. Sema walioingia katikati ya uwanja walikuwa ni watoto wengi. Kwa hiyo udhibiti ulishindikana, kama nilivyokwisha kuambia, alikuwepo game mmoja alifanya kazi ya ziada kweli kweli, katoka jasho mzee, watu wanakimbia kuzuia watoto. Alipoona ndege imeinama ile, iliamua naye akimbie, akawaacha sasa watoto. Mimi nafanyeje? Nishawaambia watoke, hawasikii, na ndege ndio hiyo sasa. Akajisalimisha akatoka, wale watoto wengine ndio wakapatikana hivyo makufa.
Kipindi hicho pia kulikuwa na kiongozi wa kabila la Wakonongo ambaye anajulikana kwa jina la Chief Kayamba, ambaye tumekutana naye hapa atueleze kipindi hicho alisikia nini na pia ushauri wake kwa vijana na watoto na hata watu wazima kuhusiana na kukimbilia katika matukio makubwa kama hayo.
Kihistoria kiwanja hiki kimeanza mnamo mwaka 1942. Mwaka 94, katibu mkuu marehemu Kolimba alitua uwanja wa ndege huu. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo uwanja huu una historia yake ya pekee. Sasa tunazungumza juu ya tahadhari juu ya viwanja vya ndege. Viwanja vya ndege vyote vina kanuni na sheria zake. Ningependa mahala popote palipo viwanja vya ndege, kwanza wanaosimamia viwanja vya ndege wazingatie alama za viwanja vya ndege. Sawa sawa, eh? Na ulinzi uwepo wa kutosha, kwa sababu kiwanja cha ndege muda wote ndege inaweza kutua bila taarifa, lakini bado kama vijana watakuwepo pale au mtu yote anaweza kuwepo pale, sawa sawa, eh? Inaweza kutokea ajali kama hiyo, kwa maana unaipamia ndege baadaye ndege kupamia wewe. Unajua vitu hivi vilivyoweza kuwa vya kwanza kabla uhuru wa nchi hii vina historia kama ile niliyowaelezea, kwamba nilikuwa nashauri serikali sasa, hasa wale wenye kumiliki viwanja vya ndege wangejaribu kukipanua kiwanja hiki, wakaweka historia kwamba kumbe tangu mwaka 40 ngapi wazee wetu walikuwa wanapambana na wadudu nzige, sawa sawa, eh? Na viongozi wa kitaifa kutua mahala hapa waviboreshe, itapendeza sana.
Chief Kayamba, kitendo cha kuingia kama walivyosema, ajali imetokea baada ya watu kuingia katikati ya uwanja kushangilia ndege moja inapaa, lakini kumbe nyingine inatua. Kitendo hicho unakitafsiri vipi? Ni ushamba, ni kutokujua, ni kutokuwa na elimu, au wewe unaona ni kitu gani kilichotokea hasa?
Mimi nadhani mheshimiwa mtangazaji, nadhani ni mazoea. Unajua kila kitu kina mazoea yake. Tukichukulia mfano watoto wa Dar es Salaam, watoto wa Mwanza, watoto wa Mbeya, watoto wa Tabora na maeneo haya, sawa sawa, ndege inaweza kutua leo hii ni baada ya miaka 3 tena inatua. Kwa hivyo sasa wale watoto ile hamu ya kwenda kuiona ndege iliyokuwa angani, sasa wanakwenda kuiona kwa ana kwa ana, ndio inasababisha pengine wakimbie wakati muda ndege inataka sasa kutua. Sawa sawa. Sasa naweza kusema tu kwamba ni mazoea ya kutoziona ndege mara kwa mara ndicho kilichosababisha ajali na pengine kuwapoteza vijana wangu na vipaji vyao.
Naitwa Jeff William Shantiwa, pamoja na kusimamia kiwanja cha ndege cha Mpanda, pia nasimamia kiwanja kidogo cha Inyonga ambacho kipo makao makuu ya wilaya ya Mlele. Kiwanja hichi kipo katikati ya mji. Sasa kutokana na uwepo wa kiwanja katikati ya mji, watu wamekuwa, kuna kijiji fulani jina limenitoka kidogo, wamekuwa wakitoka kule kuja huku kufuata mahitaji. Sasa wale watu kwa bahati mbaya wamekuwa na tabia ya kukatiza katikati ya kiwanja au sehemu ya kiwanja, ni eneo ambalo ni hatarishi. Lakini kama uongozi wa kiwanja tumejitahidi, pamoja na kuweka walinzi, tumeweka mabango na mara kwa mara tumekuwa pale tukifukuza fukuza watu, tukiwahamasisha wasikataze pale, waamini wasikatize pale, lakini bado imekuwa ni changamoto. Sasa ningependa kutumia fursa hii kuendelea kuwasisitiza kama ile eneo sio eneo salama wala sio eneo la kulizoea, kwa sababu miaka ya nyuma watu wanadhani wanakumbuka kuna janga lishawahi kutokea pale, watu walipoteza maisha. Kwa hiyo sasa ndege pale saa nyingine zinatua bila hata sisi wenyewe kuwa na taarifa. Kwa hiyo wananchi waendelee kuchukua tahadhari, wazunguke, kwa sababu kuna njia za kuzunguka kiwanja na njia zile bahati nzuri Wenzetu wa TARURA wamezichonga vizuri sana, kwa hiyo zinapitika muda wote. Kwa hiyo ningeomba waendelee kuzitumia zile njia, wasikatize katikati ya kiwanja. Kwa sababu ukiweka mabango pale wanasema wengine sisi hatujui kusoma, lakini unauliza hapa mnajua ni wapi kiwanja cha ndege? Sasa kama kiwanja cha ndege si mnajua hapa hairuhusiwi kukatisha? Wanasema ndio. Tunaomba mtusamee, tunaomba mtusamee. Sasa tumefanya hii, naona bado watu wanakuwa wazito. Kwa hiyo ningeomba kutumia media hii hapa na njia zingine zingine kushirikiana na viongozi wa serikali pale Nyonga na mkoa wa Katavi kwa ujumla, watu wasikatize kiwanjani. Pia ningependa kuendelea kutumia fursa hii ambayo nimeipata leo kuwasisitiza wananchi ambao wanazunguka yale pale maeneo kama wasijaribu kuvamia yale maeneo kwa kufanya shughuli zozote zile kama kuchimba kifusi au kufyatua matofali au kuchoma matanuri. Lile eneo ni mali halali kabisa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania, limepimwa na lina hati miliki. Kwa hiyo wasijaribu kufanya ujanja ujanja wowote. Maeneo ya kiwanja yote yamepimwa na yanajulikana, na kuna beacon pia, zile nguzo ambazo zinaonyesha hapa ni mwisho wa kiwanja cha ndege.